Narudi nyuma kidogo. Mudathiri haya anavyoenda Yanga, mshabiki gani wa Yanga alitarajia kwenye kikosi kile kama Mudathiri haya atacheza? Nitajie.
Ilikuwa kama ni mchezaji wa kwenda kuongeza idadi.
Hakuna hata mmoja. Kwa hiyo unaweza ukamchukua Faisal kwa ubora wake tunauona, si ndio? Kwa uzoefu wake ambao tunauona, si ndio? Akaenda kule asikupe kile kitu ambacho umeona watu tukasema da, afu tukasema da, hii timu sasa hivi tunatakiwa tuwachukue watu bwana wa Santemu wasiokuwa na majina wanajituma.
Watu walikuwa wanatarajia.
Kwambiaje? Yaani sisi ndo maana nakwambiaje uchawi sisi unaanzaga kwetu wenyewe. Kwa sababu anajua kabisa kule akipata matokeo wao watarudiwa wao.
Kimya.
Vipi kuhusu Faisal?
Afu kocha si huwa haongei.
Wanaogopa watarudiwa wao. Kwa hiyo sasa hivi wanakesha tupigwe tano. Sasa hivi wote waliongea kuhusu issue ya Faisal ambao mpaka walipitiliza dua lao kubwa, sisi tukakandwa hata goli 5.
Miraji, tuzungumze jambo moja. Timu zetu, klabu zetu zimesimama kwa muda kwenda kwenye majukumu ya kitaifa zaidi, kwenye kutoka kwenye mataifa ambao wachezaji wetu wanatoka. Lakini moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa ni skendo ni wachezaji walioitwa na wale ambao hawajaitwa. Hii imeleta mkanganyiko kidogo. Wengine wanasema kwa nini fulani hayupo, kwa nini fulani ameitwa na akaachwa fulani. Baadhi ya sehemu ambazo zimeshangaza watu ni kwenye beki zile, lakini kwenye viungo pia kumekuwa kuna utata kidogo.
Ndio.
Lakini kule mbele kuna wachezaji pia wameitwa ambao watu hawakutegemea kusikia wakiitwa. Halafu kuna wachezaji wao ambao pia walikuwa wanatamani waitwe, akina Faisal Mkude, wakina Mzamiru. Yaani ni wachezaji ambao kila aliyechukuliwa zimebakia lawama, kwa nini fulani kabaki na kwa nini fulani hajachukuliwa.
Unajua Chagamba, siku zote hakuna kwanza timu yote ya taifa iliyoitwa duniani kote isiwe na lawama.
Ndio.
Na hakuna kocha yote anaita timu ya taifa akiwa anajua kabisa naenda kufunga.
Ndio.
Kila kocha anavyoita timu ya taifa anajua kabisa mimi timu hii maana itaenda kunipa matokeo.
Ndio. Ndio.
Sawa, kuna vitu vingine wachambuzi wetu au sisi wadau wa soka kuna vitu ambavyo tunaviona kabisa sometimes labda sio sahihi, lakini hatutakiwi kuvuka mipaka sana kwa sababu sio taaluma yetu. Alafu kingine tunatakiwa tuheshimu yule mwenye taaluma yake. Sasa tunavovuka sana mipaka inakuwa sio issue. Mimi nimesikia sana issue ya Faisal. Na naona kuna watu wengine wanavuka sana mipaka na wanatamani timu ifungwe ili warudi sasa.
Nimeiona hata mimi.
Yaani watu wengi sana walizungumzia kuhusu Faisal. Wanatamani tukapigwe. Tena sio goli moja.
Tena mimi nimeona kabisa kuna mtu anasema ngoja kwanza tufungwe tutazungumza.
Sio goli moja wala mbili, wanataka tupigwe 5, tupigwe 4, umeona, afu watu ndo warudi sasa. Tena ndo warudi kwa miguu yote miwili. Sasa vitu kama vile wachambuzi wetu wanakuwa kidogo wanakosea kwa sababu mpira ni mchezo mmoja wa ajabu sana. Mimi naikumbuka Brazil ya 2002 inaenda kuchukua World Cup, kipindi ambacho tunagombania tiketi ya kwenda World Cup.
Ndio.
Mtu ambaye alifanya vizuri sana alikuwa Romario. Romario alifanya vizuri sana na katika baadhi ya mechi alizoziamua yeye ndo mechi ambazo zilosababisha Brazil kwenda World Cup. Lakini hatua mwisho sasa kipindi ambacho kinaitwa sasa kikosi cha timu ya taifa sasa kwenda zake Korea sasa pale World Cup wenyewe, Romario alikatwa.
Kwenda World Cup yenyewe.
Alafu kipindi Romario alikatwa alichukuliwa bwa mdogo yani Ronaldinho Gaucho. Sijui unanielewa. Sasa unaweza ukajiuliza Ronaldinho Gaucho wakati pale kuna wachezaji ambao wameitwa Brazil, unajua kabisa huyu kaitwa lakini huyu hatocheza.
Katika kipindi hicho Ronaldinho
Kwa nini asiache yule kwa nini asiache yule asocheza akachukua Ronaldinho na Romario wakawekwa wote pamoja?
kwani asingewekwa, wakawekwa pale? Kwa sababu tunajua kuna wachezaji ambao obvious wakiitwa huwa hawachezi.
Unajua hiyo ipo wazi, inajulikana kabisa, yani ni emergency sana itokee. Umeona? Lakini kocha mwenyewe ile issue ilienda mpaka kwa rais wa Brazil. Ikafika hatua mpaka akatishiwa maisha. Sijui unanielewa, lakini yeye alisema muda utaongea. Kweli muda ukaongea, akaleta ndoo. Sijui unanielewa. Kwa hiyo mimi kwa kuachwa kwa Faisal sawa, naweza nikazungumzia kwenye upande wangu. Faisal ana fit kote kwa sababu kama uliweza kumuita timu ya taifa kipindi hana timu, hana fitness na alikuwa anacheza michezo ambayo muhimu. Si ndio? Kwa nini unashindwa kumuita kipindi ambacho ipo fiti na ana timu? Unaona, na mtu ambaye ana fiti kila sehemu. Ukitaka katika upande ambao timu unajenga labda vijana, Faisal ana fiti. Ukitaka timu ambayo tayari ishakamilika, Faisal ana fiti. Yaani kila upande Faisal ana fiti.
Kwa sababu gani hujamuita Faisal, si ndio? Lakini sitaki kujua sana. Unaona, kwa sababu ile ni taaluma ya mtu. Unaweza ukasema kwa sababu gani Faisal, si ndio? Kwaja kushangaa kitu ambacho mtu aliitwa mbadala wa Faisal akaja kukupa kitu kikubwa kuliko hata Faisal mwenyewe angekuwepo. Ni mchezo ambao wa mpira. Ndio maana nakwambiaje, na kutolea mfano mdogo. Narudi nyuma kidogo. Mudathiri haya anavyoenda Yanga. Mshabiki gani wa Yanga alitarajia kwenye kikosi kile kama Mudathiri haya atacheza? Nitajie.
Ilikuwa kama ni mchezaji wa kwenda kuongeza idadi.
Hakuna hata mmoja. Hata yule injinia mwenyewe, yule mwenyewe injinia aliyomsajili, kama angekuwa na uhakika Mudathiri haya ana uwezo akacheza kwenye kikosi cha Yanga First 11 kwa ubora mkubwa, asingempa mkataba miezi 6.
Sahihi.
Asingempa mkataba wa miezi 6.
Wa miezi 6.
Sijui unanielewa, yule alipewa mkataba miezi 6 kwa sababu ilikuwa kama kamari.
Wanataka waangalie kwa hii beti inaenda.
Wanataka waangalie, si ndio? Ehe, alafu sasa mtu kama Mudathiri haya, sisi wachezaji wa ndani tunawachukulia sana poa chini. Hakuna hata mshabiki wa Yanga aliona kwa nini Mudathiri haya akapewa miezi 6 akati mchezaji mzuri. Watu waliona sawa kwa sababu walijua kabisa huyu anakuja kuongoza wingi. Kwa sababu kipindi kile Mudathiri haya anasajiliwa, ukumbuka kabisa ni dirisha dogo, Yanga tayari shawaka, na pale kati wanajua kabisa kuna mtu wao nani na nani anayeanza.
Watu wakaanza kuulizana atakuja kuchukua nafasi ya nani?
Ehe, nafasi ya nani? Kwa hiyo Mudathiri haya hata ule injinia mwenyewe alomsajili aliwaaminisha mpaka mashabiki wa Yanga kama bwana huyu kamali.
Miezi 6 kwanza.
Miezi 6 kwanza, hatua mwisho kimetokea nini?
Njoo mezani.
Bangala akakimbia hapa. Sijui unanielewa?
Bangala ameamsha.
Bangala ameamsha pale. Kuna watu kibao wamebadilishwa namba kupitia yule mtoto wa Kipemba. Balaa. Sijui unanielewa? Injinia akamwita akamtwanga tena mwaka mwingine.
Na kwa kiwango alichokionyesha uwanja.
Na mpaka msimu huu ulivyoanza pale pale alipoishia ndo pale pale kaanzia. Sijui unanielewa? Huo sasa ndo mchezo wa mpira. Kwa hiyo unaweza ukamchukua Faisal kwa ubora wake tunauona, si ndio? Kwa uzoefu wake ambao tunauona, si ndio? Akaenda kule asikupe kile kitu ambacho umeona watu tukasema da.
Watu walikuwa wanatarajia.
Afu tukasema da, hii timu sasa hivi tunatakiwa tuwachukue watu bwana wa Santemu wasiokuwa na majina wanajituma ili si unajua sisi kwa kutaka kubadilisha maneno. Unajua sisi ni watu ambao wa mifumo ambao tofauti. Santemu hatuongeagi soka jinsi lilivyo. Si ndio?
Tunaongelea ushabiki na mapenzi.
Ushabiki. Sasa kama sasa hivi karibuni wachambuzi wote waliongelea kuhusu Faisal, dua zao tufungwe goli zaidi ya 5.
Ili walizungumze vizuri sasa.
Nakwambiaje? Yaani sisi ndo maana nakwambiaje uchawi sisi unaanzaga kwetu wenyewe. Kwa sababu anajua kabisa kule akipata matokeo wao watarudiwa wao.
Kimya.
Vipi kuhusu Faisal?
Hapo kocha si huwa haongei. Wanaogopa.
Yaani wale anachogopa timu ikipata matokeo kule aidha suluhu au wastani hata kifungwa tu goli moja lakini imecheza kwenye ubora mkubwa au imepata matokeo kabisa. Wanaogopa watarudiwa wao. Kwa hiyo sasa hivi wanakesha tupigwe 5. Sasa hivi wote waliongea kuhusu issue ya Faisal ambao mpaka walipitiliza dua lao kubwa, sisi tukakandwa hata goli 5.
Sasa Miraji tutafika kweli hivi kweli?
Sasa kama mchawi mwenyewe rafiki yangu inakuwaje rafiki yangu? Ndio maana nakwambiaga Chagamba, vipindi vyao sasa hivi havipendwi.
Tunajiibia hela.
Ehe, tunajiibia hela yenyewe kwa sababu ule ushabiki mpaka unapitiliza. Sijui unanielewa. Wanatakiwa watambue hakuna timu yote ya taifa duniani iliyoitwa isiyokuwa na makandokando. Kitu kingine tunatakiwa tuheshimu taaluma ya mtu. Washaachwa wachezaji wakubwa duniani, sisi tunashuhudia. Kipindi kile kiwango cha Romario huwezi kufanisha na kiwango cha Ronaldinho Gaucho. Lakini Ronaldinho Gaucho alienda kufanya mambo makubwa, hata Romario mwenyewe alienda kumpigia makofi akamwambia dogo, kweli ulistahili kuitwa timu ya taifa.
Ulikuwa unastahili kuchukua
Ulistahili na kuanza na ulistahili kuchukua namba yangu. Sijui unanielewa? Huo ndio mchezo wa mpira ulivyo.